Kwenye hii episode naenda kuzungumzia nguvu ya jina lako, jinsi ya kutengeneza jina ambalo litakupa fursa, litakupa nafasi, litakupa deals, litakupa watu wa maana na litakuweka kwenye position ya kuweza kupata mafanikio makubwa kwenye maisha yako. Moja kati ya strategy ambayo haijawahi kufeli kwenye ulimwengu wa biashara na maisha mengine nje ya biashara ni kanuni ya kutengeneza jina ambalo linavuta vitu kuja kwako. Kwenye kitabu cha Mhubiri, nafikiri ni 22, mwandishi anatoa suggestion kwamba heri jina jema kuliko mali nyingi na utajiri, na heri kupata neema kuliko fedha na dhahabu. Sasa watu wengi huwa wanafikiri kwamba ile verse ilimaanisha unatakiwa kuchagua kati ya jina jema na utajiri. Lakini ukweli ni kwamba sio kuchagua kati ya jina jema na utajiri, ila kipi kinaanza na kipi kinafata, kwa sababu kabla haujaanza kupata matokeo ya utajiri, kabla haujaanza kupata fursa za utajiri, kabla hujaanza kupata watu ambao wako tayari kushirikiana na wewe kwa level kubwa ya kibiashara, kwa level kubwa ya utajiri, linatangulia kwanza jina lako kuwa na hiyo sifa, kuwa na hiyo chapa. Kwa hiyo ni muhimu sana kutengeneza jina. Kwenye ulimwengu wa biashara, jina tunaliita brand. Brand ni kile kitu ambacho watu wanakufahamu nacho. Brand ni ile ahadi ambayo iko kwenye vichwa vya watu. Watu wanapokutafakari wewe, kuna kitu fulani wanakuwa wanakibeba kwenye fahamu zao, wanakikumbuka kwenye vichwa vyao. Ile ndiyo brand. Ni kitu muhimu sana kuwa nacho kama unataka kufanikiwa. Ni kitu muhimu sana kuwa nacho kama unataka kupata nafasi, hasa hasa kwenye kizazi hiki cha internet ambako kuna watu wengi wanafanya kitu unachokifanya wewe, kuna watu wengi wanafanya biashara kama unayofanya wewe, kuna watu wengi wana kipaji na uwezo kama ambao uko nao wewe. Kitu pekee kinachoweza kukupa nafasi kwenye mioyo ya watu, kinachoweza kukupa nafasi kwenye mifuko ya watu ni kutengeneza jina lenye thamani, jina lenye nguvu. Sokoni kuna hizi hatua tatu kama unataka kulipwa fedha, kama unataka kupata wateja, kama unataka kuuza. Namba moja, lazima watu wakutambue au waweze kukuona. Watu wanahitaji kukuona. Wakisha kuona, wanaanza kazi ya kufanya, wana kuobserve na wanakuwa wana assess uwezo wako. Kama unauza bidhaa za afya, wanakuwa wanaangalia namna ambavyo unatangaza, namna ambavyo una share content zako, namna ambavyo una deal na wateja wako. Wanakuwa wanakufuatilia kimya kimya, hawakwambii kama wanakufuatilia, lakini watu wanakufuatilia. Ndio maana ni muhimu sana kuweza kufanya vitu vyako sehemu ambako unaweza kuonekana, ukapeleka bidhaa zako sokoni, ukapeleka uwezo wako sokoni, ama ukapeleka mtandaoni, kwa sababu watu wanahitaji kukuona. Hatua ya pili ambayo watu wanakupitisha ni hatua ya kukubali. Wakisha kukuona na kuthibitisha kwamba una uwezo, wanakukubali. Alafu wanakuwa tu wamebakia kwenye ukubali, wanaelewa yule jamaa ni mtu anaweza akakuzungumzia kwa mtu mwingine, anaweza akakupendekeza kwa rafiki yake, anaweza akampa mtu jina lako ili aweze kutafuta bidhaa kama hiyo. Inawezekana yeye akawa hajanunua, inawezekana akawa hajakufollow, inawezekana akawa hajakupongeza kwamba unafanya vizuri, lakini sio kwamba hawakuoni na hawajui uwezo uko nao, wanajua. Hatua ya tatu ni kukuamini. Akikuamini sasa kwa sababu zake binafsi, ndio anaweza akafanya biashara na wewe. Kitu pekee kinachopita kwenye hizi hatua tatu ni brand. Kwa sababu yule mtu ambaye anamuona mara ya kwanza ni image, picha yako, taswira yako. Brand ina vitu vitatu vya msingi. Brand ina vitu vitatu vya msingi. Sehemu ya kwanza ya brand ni picha au image tunasema. Lazima watu wawe na picha fulani kuhusu wewe. Inawezekana ikawa ni sura yako, inawezekana ikawa ni bidhaa zako, lakini lazima waweze kutengeneza taswira fulani kwenye akili zao wanapokuwa na kuzungumzia wewe. Sehemu ya pili ya brand ni tabia. Tabia. Sehemu ya pili ya brand ni tabia, zile karata ambazo wewe uko nazo, zile karata za biashara yako, zile karata za bidhaa zako. Na vitu muhimu kwenye tabia, watu sio kwamba wanahitaji tabia njema au nini. Kitu muhimu kwenye tabia ni upatikanaji wako, yani uwe na consistency ya kuonekana, consistency ya kupatikana, consistency ya kuweza watu kusema kwamba tukihitaji simu tunahitaji kumfuata mtu fulani, kwa sababu yule mtu tuna uhakika sasa hivi amefungua, sasa hivi yuko dukani, na siku zote unazomtafuta unampata. Kwa hiyo karata ni kitu cha msingi sana. Sasa karata, mara nyingi watu huwa wanaangalia namna ambavyo unadili na wateja, namna ambavyo unajibu na upatikanaji wako. Na kitu cha tatu kwenye brand tunasema ni visibility, kuonekana. Watu wanahitaji kukuona sana, kukuona, kukuona tena na tena. Ndio maana soda kama Coca-Cola tokea imeanzishwa miaka zaidi ya 120 iliyopita mpaka leo hawajaacha kufanya matangazo. Kwa nini? Kwa sababu watu wanahitaji kukumbushwa tena na tena kwamba nipo, napatikana, nipo, napatikana. Kwa hiyo ukifanikiwa kuwapitisha watu kwenye hizi hatua tatu, watanunua bidhaa zako, watanunua vitu vyako. Sasa kosa kubwa wanalolifanya wajasiriamali wengi, wafanya biashara wengi, na hasa hasa vijana, ni kupuuza kutengeneza brandi na kwenda kukurupuka kwenye kutamani kuuza na kutengeneza fedha. Ukweli ni kwamba brandi yako ndiyo kitu ambacho kinatangulia fedha zako. Kabla haujaanza kupata mafanikio ya kiwango cha juu, brandi yako inatakiwa kuwa ya kiwango cha juu. Kabla haujaanza ku-attract watu wenye nguvu, brandi yako inatakiwa kuwa brand yenye nguvu. Kabla haujaanza kuaminika na watu na kuwa recommendable, kupendekezwa kwenye vyumba ambavyo wanakuwepo, kupendekezwa kwa marafiki zao, kupendekezwa kwa ndugu zao, kuzungumziwa kwenye vikao, watu wafikirie kwamba tunapotaka hii dili ifanye vizuri tumpe mtu fulani. Lazima uwasaidie kwa kuwatengenezea jina linalokubalika, jina linaloheshimika, jina lenye hadhi kubwa. Ndio maana ukichunguza hata kwenye industry ya sanaa, industry ya filamu, industry ya michezo, utakuja kugundua wachezaji ambao wana brandi kubwa ndio watu ambao wanalipwa vizuri, ndio watu ambao wanahitajika kwenye timu kubwa, ndio watu ambao wanafahamika sana, ndio watu ambao wanazungumzika. Ukiangalia kwa wasanii ambao wana brandi kubwa zimetengenezwa kwa muda mrefu, zina vitu vya tofauti na wengine. Kuna deals wanazipata wengine hawawezi kabisa kuzipata. Kwa hiyo kama kuna kitu ambacho unatakiwa kukomaa nacho, kukitengeneza ndani ya mwaka 2024, kama umelenga kufanikiwa, kama umelenga kupata matokeo ya kiwango cha juu, you must have a brand. Lazima uwe na jina ambalo limepenya kwenye mioyo ya watu, limepenya kwenye masikio ya watu, jina linalovuma, jina linalozungumzika, jina ambalo mtu anaweza akalipendekeza kwa mtu mwingine. Tengeneza brand. Brand itakuletea vitu vyote ambavyo unatamani kuvipata. Thank you so much kwa kunisikiliza. Naitwa Severino Lubugo, ni life coach, public speaker and author. Asante.